小心口水。
哎呀，可以早一点打烊了。
今天晚上没有客人吗？
Mwanamama akamwambia basi leo tutafunga mapema. Mume wake akaja akasema leo tunataka kutoka. Nataka nimtoe mpenzi wangu leo, itakuwa ni usiku wa kimahaba. Basi wakawa wanacheka. Unajua hao wawili wamezoea masihara tu, wanataniana, wanapendana sana.
想 约着小刘也一块儿出去。
Ndio sasa mama akamwambia unaonaje na wewe basi ukimtafuta mwenzio mtoke pamoja.
嗯，知道了。
Binti akasema sawa. Ndipo sasa akatoa simu yake.
过节啊，不知道他会不会。
Wakati huo akiwa amenyamaza hapo akaanza kuwaza, sasa katika hizi siku 10 nitamwalika nani? Baadaye akiwa na Pikachu akaanza kuongea na Pikachu, yuko peke yake. Sasa anamwambia Pikachu, hebu angalia jinsi ninavyotia huruma, niko tu mwenyewe.
怎么可能一个人过？
Wenzangu leo wametoka katika usiku wao wa kufurahia, mimi niko peke yangu, sijui hata nani atakuwa na mimi leo. Ndio sasa akapata wazo, akachukua simu yake
一笑，
akamwaza Yishao, na alipomtumia message alimwambia njoo nyumbani tusherekee pamoja.
要不我们问问？
Hebu tumuombe Auntie Yishao aje tuweze kuwa pamoja, tunaweza tukatoka. Message ikajibiwa, hapana, sitaweza.
行啊，大一。
Leo campus kuna kitu kinafanyika leo, kuna wageni wengine wapya wamekuja, na leo kuna vijana wengi ma handsome, mimi sitakuja huko. Sasa akawa amekosa company, hajui anatokea vipi.
你们今天有什么？
Anamuuliza vipi, lakini leo labda una mpango gani? Yani leo una ratiba gani?
一定有空。
Sasa akamtumia message Chia.
我和琛哥在学校舞会呢，你要来吗？
Basi akamjibu akamwambia leo mimi pamoja na Ruochen tuko campus, kuna kama ka celebration kidogo.
给你看。
Kama unataka kuungana na sisi njoo, kuna vijana wengi wa kutosha, vijana wenzetu ma handsome wa kutosha, njoo na wewe ujionee. Yaani hiyo ni message ikatumiwa na Chia.
皮卡丘，
Ashagundua kwamba marafiki zake wote wako zao huko chuo huko kwenye campus yao, kuna vitu vinaendelea.
一起过节喽。嗯，那妈妈带你出去散散步。
Hatimaye akafanya maamuzi, akamwambia Pikachu, haya tutoke, mimi na wewe tutoke tuongozane.
我给帆帆说了，
我也给帆帆打好伏笔了，剩下的就看琛哥你了。
Lakini kumbe basi kila kitu ambacho walikuwa wanamjibu ni kwamba ni plani ambayo alikuwa ameipanga Ruochen. Alishajua kwamba lazima binti atawatafuta, yani atamtafuta Chia, atamtafuta Yishao. Basi kwa hiyo akaamua awapange mapema kwamba akiwatafuta mtamjibu hivi. Utakumbuka mara ya mwisho walipanda ua hapa, waliweka mbegu hapa wakapanda ua. Lile ua limechepua vizuri sana.
这个花，
Anamwambia Pikachu, unakumbuka ile ua tulilipanda hapa pamoja na Uncle Liu, sio? Sasa anamaanisha Liu Ruochen. Pikachu naye kanajibu, kwio kwio kwio. Hivi mbwa analia kwio au analia uu? Haya, kidogo akaona simu yake inaita. Hello. Jamaa naye hello.
没，
Naona hapa mipango yetu ya mambo ya sherehe zote zimeshaisha.
我会太。
Vipi, uko free? Naona hata leo hata hivyo palikuwa panaboa sana hapa. Watu wengine wote walikuwa na madem zao na dance nao, mimi nilikuwa mwenyewe tu. Akamuuliza vipi, umeenjoy? Mwambie hebu subiri kwanza. Kwani wewe uko wapi?
今晚要在哪儿过啊？
Unaonaje tukimalizia hii siku tukasherehekea mimi na wewe tukiwa pamoja? Binti akamwambia niko nyumbani. Akamwambia vipi, utapenda kuenjoy siku ya leo?
下雪了吗？
Akamwambia leo naona kuna snow kidogo.
个赏雪的 VIP 位置，
Basi mimi nitakuonesha chimbo ambalo tukikaa tutakuwa kama VIPs, tuna enjoy snow. Mtoto wa kike akasema sawa. Basi mwenyewe tukafurahi, kaona sasa mipango yake kama imekubali. Haya, kama ambavyo unaweza kuona basi ikiwa sikukupatia sikukuu, I mean salamu za sikukuu ya Krismasi, niseme Merry Christmas na wewe basi utanijibu kwenye sehemu ya
那个
前面就到了。
comment. Basi ndio hivyo. Basi walipokutana wakawa wametoka pamoja.
从舞会跑出来，
Kwa hiyo unaniambia huko haukuenjoy sana, ilikuwa inaboa hiyo sherehe yenu eh?
没 有舞伴啊。
Sio kusema inaboa, isipokuwa unapokuwa mwenyewe kama hauna dancing partner basi itakuboa kidogo. Kuna kitu kizuri sana ambacho basi mpenzi wake tayari alikuwa ameshakiandaa. Kwa hiyo basi maamuzi aliyoyafanya yalikuwa ni haya. Alimchukua moja kwa moja na akampeleka mpaka katika eneo hili ambapo basi alikuwa amefanya special surprise. Naona palikuwa pamepambwa vizuri.
是时
Akamwambia sasa leo nataka nikuoneshe miujiza. Ni muda wa miujiza. Hatimaye anatoa mikono yake ambayo basi alikuwa amefumba macho yake, anaitoa machoni na anamwacha basi binti aweze kuenjoy kuona snow. Kama unavyoweza kuona ilikuwa imeandaliwa special hii kwa ajili ya mrembo huyu. Mambo hayo mtazamaji.
好美啊！
Basi na yeye alifurahi sana sababu ilikuwa imeandaliwa vizuri sana. Alifurahi sana, akamuuliza vipi, umependa? Naye anamjibu ndio.
欢就好。
Basi naye anamwambia basi na mimi nafurahi kama utakuwa umefurahia. Hatimaye akamsogelea na mambo mengine kama hayo unayashuhudia live bila chenga. Mambo ya mapenzi ya mtazamaji. Wenyewe wanapendana kwa muda wote, basi wanakumbushiana kumbushiana tu. Ndio hivyo.
帆帆，我们和好吧。
Leo sasa amemjibu, I mean amemwambia, akamwambia hebu unaonaje mimi na wewe tukirudiana? Hebu tukubaliane tu kwamba sawa ni girlfriend wangu na ndivyo ambavyo mambo yatakuwa kuanzia sasa.
清楚了。
Mwambie nishakusikia.
When it gets hard,
Maana yake ni kwamba leo sasa mtoto wa kike amekubali na ameamua kumwambia wazi kabisa kwamba basi anakubaliana naye.
you
Yani sasa wako page moja.
when
Ilitumika kwa sehemu ya kipekee sana leo katika kuelezea na hisia zao. Wakiwa hapo wakaanza kuenjoy kutazama moments ambazo wanaziona.
do we
Wanatazama dolphin. Unamjua dolphin wewe? Basi walikuwa wanamuona dolphin pale. Sifa za dolphin unazijua wewe?
oh my heart,
Kama unazijua sifa za dolphin, hebu nifahamishe katika sehemu ya comment.
I feel the world
Mimi nazijua chache, lakini wewe unaweza ukawa unazijua nyingi zaidi.
we lost in the mist.
Nifahamishe wewe unazifahamu vipi?
Cherish the memory of me. We
Maanake dolphin bana ni aina ya, sijui sasa tunamuita na yeye ni samaki.
oh my
Lakini uki browse kidogo hawamuiti samaki, wanaitwa ni wanyama wa baharini. Yani dolphin haitwi ni samaki, anaitwa mnyama. Sijui kwa nini inakuwa hivyo. Na wanasema kwamba dolphin ni familia ya nyangumi wadogo. Na wanatambulika kwa sababu wana akili ya juu sana. Na tabia yao ni kucheza kwenye maji. Wanapenda sana kucheza na wana uwezo wa juu sana wa kuwasiliana. Na sifa zao zingine ni kama vile
healing every
inasemekana tu lakini kwamba ni aina ya wanyama ambao wana uwezo wa kutatua matatizo na ni watu wanao, yani ni aina ya wanyama wanaojifunza vitu haraka. Lakini sifa ya tatu ni sifa ambayo wanasema wana uwezo wa kutumia yani kugundua mazingira yao na wanaona mbali sana. Wanaona mbali sana, lakini vile vile pia inasemekana kwamba dolphin ana uwezo wa kuwinda hata gizani. Yani hata kama ni usiku basi yeye ana uwezo wa kuona kitu kilichoko mbali na akaweza kukilinda. Na basi inasemekana pia kwamba dolphin ni aina ya wanyama ambao viumbe hawa wa baharini ambao wameumbwa kwa namna ambayo yani kwa ajili ya kuogelea kwa kasi. Yani huwa wana kasi kwelikweli katika mambo fulani fulani. Yani ukimwambia kama tukimwambia basi akiwa katika maji kama anaogelea anaweza kwenda mbali ndani ya muda mfupi sana. Yani kasi yake ni inaweza kukimbia kilomita 55 kwa saa. Sasa si gari kabisa hilo. Lakini vile vile pia wanaishi katika vikundi. Ni aina ya wanyama ambao pia huwa wanaishi katika vikundi na inadaiwa kwamba huwa pia wanasaidiana sana. Wanasaidiana sana. Na kama vile binadamu unavyoona wako kwenye vyama, yani chama hiki chama hiki, Inadaiwa kwamba pia na dolphin pia nao wako hivyo hivyo, yani kwamba kuna dolphin wa chama fulani, yani kama kuna dolphin wa Chadema au kuna dolphin wa CCM, kitu kama hicho. Yani ni kama vile na wenyewe wana makundi kundi fulani. Ehe, na kingine ni kuhusiana na kwamba dolphin wana urefu mkubwa sana, yani urefu wao ni mkubwa sana, lakini vile vile kilo zao zinaanzia kilo 40 mpaka kilo 600, kulingana na spishi zao. Umeona sifa zao hizo eh? Mambo kama hayo. Kingine kuhusiana na lishe, wao huwa wanakula samaki wadogo, wanawala samaki wadogo na vile vile pia wanapenda kuwinda kwa staili ya kitofauti kidogo, wanakaa midomo yao wazi, kwa hiyo basi ni rahisi sana kuwanasa wale samaki wadogo wanaopita pita ovyo ovyo.
很多往事，
Haya, leo tunarudi sasa kumpata tena Gao Ruwen.
美好时光
Anasema inakuwa vipi leo nimerejea katika wakati ambapo sikuwa na furaha.
萦绕着
Kila wakati kama vile kuna zimu ile linalonifuata mimi. Inakuwa vipi najitafuta lakini wapi?
挥着笔锋，
Kuna kitu hapo basi ni kama anawaza kwa kinarejea rejea kurudia rudia katika akili yake.
婀娜
Pana mambo mengi kidogo ambayo yanazunguka katika akili yake kwa wakati huo, na ndio maana basi unamuona yuko hivyo alivyo.
雨季不安星星有
Haya, ndio hivyo basi. Leo alichukua time yake akaenda zake katika ufukwe wa bahari.
那段日子，
Anasema nilipokuwa katika kituo cha watoto yatima, mimi nilikuwa naishi mpweke sana.
直到爸爸妈妈
Wakati ambapo baba yangu na mama yangu walionilea waliponichukua na kunipeleka nyumbani, basi kule kukosa matumaini kukaondoka ghafla. Nikaanza kuona ndoto, nikaanza kuona maono mapya, matumaini mapya.
好吧，我若想与你选择相放将我爱与悲，
Basi ndio hivyo. Mambo hayo mtazamaji,
这就将零碎的心润色彩。
mambo kama hayo alikuwa akiyatafakari. Unaona anatembea peke yake katika kujiliwaza. Basi inakuwa mambo ni safi kabisa.
到一个深渊。妈妈走后，我的世界彻
懂事
Basi ndio hivyo mtazamaji, ukitazama hapo kuna mambo kadha wa kadha kijana alianza kuyatafakari, na hii yote ilikuwa inamfanya basi ajiulize ni wapi ambapo mambo yalianza kwenda tofauti.
我也
Wakati huo alikuwa amesimama amekaa hapo, basi kuna ndege alikuwa mbele yake, alianza kumtazama kwa umakini sana. Ni kama vile anajaribu kufikiria. Unajua, ukiwa katika maisha, unajua kuna baadhi ya maisha ya watu wengine ni ngumu sana kuyaelewa. Kwa huyu wale wazazi walikuwa wanaishi naye, yani sio wazazi wake kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo ana background yake ya maisha kutoka kwa wazazi ambao walikuwa wamemzaa.
人生
Sasa anasema maisha yamekuwa hivi kwa upande wangu kila wakati, na kuna wakati basi huwa najiuliza mimi mwenyewe maswali ya kujirudia rudia.
我不 止一
Ni kwa nini basi mimi nilizaliwa namna hii? Unaona bwana, yani hata yeye mwenyewe pia kuna wakati anajikuta anawaza, anatafakari, anajikuta anafikiria, anafikia mahali mpaka yeye mwenyewe hajui cha kufanya.
是我长大
Kwa hiyo basi alipata time ya peke yake, na hiki ni kitu kizuri sana, sijui wanahitaji hii kitaalamu, lakini inasemekana kama basi katika maisha wewe ni mtu unayebeba majukumu mengi, jaribu wakati mwingine, si lazima unapotoka lazima utoke na watu wengi wanaokuzunguka. Kuna muda inabidi utoke mwenyewe, alafu unajipa wewe mwenyewe muda, alafu unafikiria, yaani unajipa time ya kujitafakari, kuangalia mwelekeo wako. Inaweza kukutengenezea picha nzuri ya mbele na kile unachokitafuta, au hata kujitathmini pale ambapo labda mambo yalikataa kataa kidogo.
原因。
Basi ndio hivyo, kijana alipata muda wa kujitathmini na ndio anatufungia sasa kwenye episode ya 28. Sijui sasa maana yake hiyo nini. Inaonekana labda pengine kuna uwezekano, sijui atabadilika au itakuwaje, lakini tuone sasa itakavyokuwa baada ya hapa. Kuna mengi ambayo bado hata mimi mwenyewe sijui majibu yake yatakuwa namna gani. Haya, nifahamishe katika kipindi cha mwisho wa mwaka ninyi mnasherehekea vipi sikukuu za mwisho wa mwaka? Manake najua basi wako watu wengi ambao basi huwa wana sherekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na kuna wakati mwingine watu wengine husafiri kwenda manyumbani mwao. Wale ambao wako maofisini pia huwa wanapata likizo za muda mrefu. Mimi nimemisi sana zile moments ambazo unakuta hata kwa wale walioajiriwa wakati mwingine kuna kuwa na zile bonus mnapewa, mnaambiwa hizi ni pesa za sikukuu.
Au wakati mwingine vinakuja vitoweo, unajua zile mnagaiwa kama nyama na nini. Basi ni ile moment tu ya kushare ile shauku ya kuelekea katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Na ukiniuliza basi Krismasi ni kitu gani, kuna watu hawataki sana kufahamu na wengi wanaamini pia kwamba ni sikukuu ya Kikristo. Of course na ndivyo inavyozungumzwa kwamba ni sikukuu ya Kikristo ambayo inaadhimishwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu kulingana na imani ya Kikristo. Sikukuu ambayo inasherekewa tarehe 25 Disemba kila mwaka na ina maana kubwa kidini, kiutamaduni na kijamii katika maeneo mengi sana duniani. Kwa hiyo basi watu wengi huwa wana namna yao ya kuisherekea sikukuu ya Krismasi. Wengine wanakutana majumbani, wengine wanakula pamoja tu, wanaandaa chakula kula pamoja. Kuna wengine hupelekea na zawadi. Na katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, hasa katika hizi sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kuna kaimani fulani ambako kapo pia kuhusiana na aina ya usherekewaji. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa Santa Claus kwa wale ambao wanaweka miti ya Christmas majumbani. Nikiwa naelekea kwenye episode inayofuata nitakusimulia zaidi stories kidogo kuhusiana na mambo ya sikukuu za Christmas. Santa Claus ni nani? Nitakufahamisha zaidi. Ni kitu ambacho kinaaminika kwamba ndivyo kilivyo. Na watu wengi wametengeneza sinema kumuhusu Santa Claus na mambo mengi. Kuna watu wengine wanatumia tu toys kuonesha Santa Claus alivyo. Lakini je, Santa Claus ni nani? Yaani historia yake kwa uhalisia kabisa, Santa Claus ni nani? Nitakufahamisha zaidi tutakapofika kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante sana kwa muda wako. Tutakutana basi kwenye episode inayofuata, episode ya 29.